So we have to stop pretending that countries that just hold an election where sometimes the winner somehow magically gets 90% of the vote because all the opposition is locked up or can't get on TV is a democracy.
Nina wasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Mimi ni Ezra, kipindi unaweza ukaniita Eagle Ezra. Karibu ni wapashe kipindi ambapo Watanzania au kipenda wa Kenya wameweza kuungana na ndugu zetu wa Tanzania kupinga kile ambacho kinaitwa, ninaomba uweze kunisikiliza vizuri, usininukuu vibaya, kile ambacho kinaitwa, kumaanisha hakijaweza kuhakikishwa, kile ambacho kinaitwa ni ushindi wa Samia Suluhu ambao uliweza kutangazwa na Tume ya Uchaguzi Tanzania, iti kwamba katika uchaguzi ambao uliweza kuandaliwa mnamo tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 kwamba Samia Suluhu aliweza kupata kura milioni 31 kati ya kura milioni 32 ambazo ziliweza kupigwa, akiwa amepata asilimia 98, 98%. Aliyekuwa rais wa Marekani Barack Hussein Obama ameweza kukana ushindi wa Samia Suluhu. Amesema hakuna ushindi hapo. Yes, wewe mwenyewe umeweza kumsikia. Amesema kwamba hakuna ushindi ambao tunaweza tukasema kwamba Samia aliweza kushinda hapo. Kwa nini? Barack Hussein Obama anasema hivi, katika dunia nzima hakuna rais ambaye anaweza kapata asilimia 90, wachana na hata asilimia 98. Hakuna rais ambaye anaweza kapata asilimia 90 ya kura ambazo zimepigwa. Atakana kwamba viongozi wa upinzani wamefungwa jela kama vile jinsi ambavyo viongozi wa upinzani walifungwa kwa jela Tanzania. Hakuna mwenye anaweza kajaribu atapata asilimia 59 au 60. Huyu ni mwenye ameiba. Lakini sasa huu ushindi wa Samia Suluhu ni wa kuonyesha wazi kwamba hakuiba, bali alipitiliza kuiba zaidi. Yaani Obama anasisitiza kusema kwamba nobody mwenye atapata 90% unless katika hilo taifa demokrasia imeweza kuzikwa.
So we have to stop pretending that countries that just hold an election where sometimes the winner somehow magically gets 90% of the vote because all the opposition is locked up or can't get on TV is a democracy. Democracy depends on strong institutions, and it's about minority rights and checks and balances and freedom of speech and freedom of expression and a free press and the right to protest and petition the government and an independent judiciary and everybody having to follow the law. And yes, democracy can be messy, and it can be slow, and it can be frustrating. I know, I promise. But the efficiency that's offered by an autocrat, that's a false promise. Don't take that one, because it leads Invariably to more consolidation of wealth at the top and power at the top. And it makes it easier to conceal corruption and abuse. For all its imperfections, real democracy best upholds the idea that government exists to serve the individual and not the other way around. And it is the only form of government that has the possibility of making that idea real.
Yaani Obama anasema kwamba hata kwa miujiza hakuna mwenye anaweza akapata 90%. Kwa hivyo wale wa Tanzania ambao wameungana na Wakenya kupinga uchaguzi wa dikteta Samia Suluhu, ni kweli hakushinda. Basi hata angesema kwamba ameshinda na 52% hapo ingekubalika. Lakini kuliko kutuambia kwamba ati ameshinda na 98%, yaani hiyo ni kutuambia kwamba niliiba na hakuna kitu ambacho mtafanya. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Anatuonyesha wazi kwamba aliiba na hakuna kitu ambacho tutafanya. Bwana Barack Obama alikuwa anazungumza baada ya uchaguzi Tanzania kufanyika. Kwa hivyo Barack Obama uzuri ni Mkenya. Je, mmewahi jua kwamba Obama ni Mkenya? Na kwao nyumbani kwa kina baba yake ni upande wa Luo Nyanza, Kenya. Sasa Barack Obama inaashiria kwamba alikuwa anafuatilia matukio yote ya Tanzania na akataarifishwa, kaambiwa kwamba huyu Samia, huyu muuaji, huyu dikteta alipata 99%. Na amesema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akapata 99%. Amesema kwamba hata katika taifa ambalo halina demokrasia hakuna mtu ambaye anaweza akapata 99% au 90%. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kabla hatujaweza kuangazia mambo mengi ambayo Barack Obama ameweza kuyazungumza ili tuweze kuyalandanisha na yale ambayo yalitokea Tanzania, ninakuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali piga subscription. Vile vile kuna mama ambaye aliweza kunikujia inbox. Ukiona mama amekuja inbox analia, jua kwamba amefika kikomo. Ananiambia kwamba amefungiwa nyumba, kodi hana. Namba mbili, ananiambia kwamba mtoto wake anafanya mtihani wa kidato cha 4, hana kwao, yani hawana mahala ambapo anaweza wakaita kwao. Kwa nini? Amefungiwa kodi. Naomba uweze kumsikiliza. Ikiwa uko na kidogo, tafadhali msaidie.
Habari zenu, mi naitwa Winifred Muthui, naishi Thika na naishi na watoto wangu wanne. Mimi ni single mother na sina kazi kwa saa hii. Nimekuwa nikifanya kazi ya vibarua, lakini zimekuja zikanilemea kwa sababu ya shida ya mgongo. Saa hizi siwezi fanya kibarua ya kufua. Nilikuwa tu nafua manguo, lakini saa hizi nimeshindwa na kufua juu ya mgongo. Mtoto wangu mmoja anafanya mtihani ya KCSE na tumefungiwa nyumba. Ako na stress, lakini Mungu atamsaidia tu afanye mtihani vizuri. Naomba tu kama kuna mtu ananiangalia, anaweza nipea kazi, anaweza nisaidia tu usaidizi wowote. Mtu anaweza nifikia kwa namba ya 0711 70 1032. Nikipata kazi nitashukuru tu niendelee na kulea watoto wangu. Asanteni.
Kama uko na msaada wowote, hata ikuwe shilingi 50, ametaja nambari hapo. Rewind, rudisha video nyuma, andika hiyo nambari, msukumie hata kama ni 50, hata kama ni 100, inaweza ikamsaidia sana. Amesema kwamba amefika kikomo. Hiyo ndio njia moja tunaweza tukaokoa jamii. Sio kwamba tunapiga siasa peke yake. Vile vile kama uko na kazi, amesema yuko Thika, hata kana kwamba uko na kazi yoyote, wewe mpee hiyo kazi ambayo unadharau, inaweza ikasaidia huyu mama ambaye analia aweze kusaidia familia yake, na utakuwa umeweka tabasamu au ukipenda furaha kwenye uso wake. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza. Barack Hussein Obama aliyekuwa rais wa Marekani anasema hivi, demokrasia inafuata institutions au inategemea institutions, inategemea idara mbalimbali kwenye nchi na inategemea kusikilizwa kwa wananchi walio wachache. Sio eti kwamba viongozi ndio wanaamua kufanya maamuzi katika taifa. Hapana, lazima usikilize yale ambayo wananchi wanasema. Obama anasema hivi, ili demokrasia iweze kuitwa kwamba demokrasia ipo kwenye nchi, lazima sauti ya wananchi isikike. Hiyo ndio inaitwa demokrasia. Lakini Tanzania ulisikia wananchi wakisikika? Hakuna kusikika. Wananchi walisema kwamba wanataka reformu, wanataka uchaguzi wa haki na huru, wanataka viongozi wa upinzani waruhusiwe washiriki kwenye uchaguzi. Badala ya kusikika, wamepiga, wamekoki bunduki, tua, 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 tua. Wameua wananchi wa Tanzania kuua. Hiyo sio demokrasia. Demokrasia lazima serikali ikubali kupigwa msasa. Wananchi wanaweza wakaambia serikali kwamba hapa mmefanya vibaya. Jinsi ambavyo wananchi wa Tanzania walikuwa wanaambia serikali kwamba wacheni udikteta bana, wacheni kuteka nyara wananchi. Badala ya kuwasikiliza, ukionekana eti kwamba unapinga serikali unatekwa nyara. Hiyo sio demokrasia kabisa. Umesikia huyu anasema kwamba hiyo sio demokrasia, there must be what we call checks and balances, kupiga serikali msasa. Ili taifa liweza kuitwa kwamba liko na demokrasia, lazima kuna tunasema freedom of speech, uhuru wa mazungumzo. Ezra yuko na uhuru wa kuzungumza, kusema kwamba Samia hapo hujafanya vizuri. Lakini sasa hebu jiulize, Mtanzania hawezi akazungumza vile ambavyo inazungumza hivi. Akizungumza kama yuko na channel yake anakujiwa. Anakujiwa. Kwa hivyo Tanzania hakuna uhuru wa mazungumzo. Wananchi wanajaribu kuweka uhuru wa mazungumzo, wanaambiwa nyamaza au tukupige risasi. Wale ambao walikuwa wanajaribu kuzungumza Tanzania, kujieleza, wakapigwa risasi. Katika taifa ambalo liko na demokrasia, lazima kuna uhuru wa wanahabari, uhuru wa vyombo vya habari. Lakini Tanzania hakuna demokrasia. Niliona wanahabari kutoka rubaa za kimataifa walikuwa wanataka kwenda Tanzania kwenda kuangalia maandamano ambayo yanaendelea pale na upigaji kura ambao ulikuwa unaendelea pale, wanarudishwa, wengine wanakamatwa. Cha msingi au cha kuhofia zaidi, walizima mpaka intaneti Tanzania, ndiposa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, uozo ambao ulikuwa unaendelea usijulikane. Na huenda Samia Suluhu alikuwa anataka kuficha wizi ambao alikuwa anafanya wa kura Tanzania, bila kujua hata wale ambao alikuwa anatumia kuiba kura walikuwa wanarekodi. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo waliiba kura, alafu akasema kwamba alipata 99%. Kuna wenye walipewa vijikaratasi vingi wanasaisha, wengine walikuwa wanapiga kura usiku makarani. Makarani wanachukua makaratasi mengi usiku, wanatiki, wanatiki, wanasema kwamba Samia ameshinda na 90%. Kutoka wapi?
Punguza. Haina shida. Wewe punja. Weka hizo kidogo. Hizo za rais wako. Gawa na hizo mara mbili ziingie haraka haraka. Hapo ziingie sawa sawa. Sawa.
Oya, kama mtu unanijua niangalie hapa. Wewe mnafanya nini? Ah, kijana. Vipi? Ushamaliza kubumba bumba? Sasa sisi tumefanya hivi alafu anatuambia tusiweke hivi hapa.
Kwani ndio mwanamke ametoka kwa ndani kaambiwa fanyeni hivyo.
Ehe, kisa kucha Sinza. Natafuta kijana moja hivi, iko wapi? Kijana.
Hiyo sio demokrasia kabisa. Huo ni uvunjaji wa demokrasia. Lazima pawepo na uhuru wa kuambia serikali kwamba hapa mmekosea na mnapaswa kurekebisha. Tanzania mkijaribu kufanya hivyo, unakujiwa kwa nyumba, unaambiwa kwamba nenda kwa jela. It is either useme CCM tosha au tukufunike, tukufukie kwenye shimo la kona sita. Kwenye taifa ambalo liko na demokrasia, kila mtu lazima afuate sheria including Samia. Lakini ukiangalia Jamhuri ya Tanzania hakuna demokrasia kabisa. Hakuna. Kama kuna demokrasia kwa taifa, unapata kwamba serikali ambayo iko mamlakani inawatumikia wananchi. Lakini kama hakuna demokrasia, wanajitumikia wizi hapa na pale, corruption, wanatumia nguvu kuzidi, wanatumia mamlaka yao vibaya. Na hayo ndiyo Hussein Barack Obama ameweza kuyazungumzia na amesema kwamba kila ambacho kiliweza kufanyika Tanzania kikiitwa kwamba ni uchaguzi, hakuna uchaguzi pale. Ilikuwa tu ni wizi wa kimabavu. Unaweza ukamwambia nini Barack Obama mwenye amemwambia Samia kwamba hakuna uchaguzi ambao uliweza kufanyika Tanzania? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi.